Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, watakatifu, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi hii kutupatia kushiriki maneno ya uzima. Hii message imeletwa kwenu kutokana na ombi la baadhi ya vijana waliopo kwenye kundi la Jesus Reigns Restoration Ministry Bible Study Group kwamba pia tufundishwe kwa upande wa vijana, na kweli Roho wa Mungu akawa ananishuhudia kwamba umewasahau vijana wako ambao wanakuja kwako kwa mashauri, umewalea na unaendelea kuwalea kiroho wewe na Baba Sims. Kwa hiyo mnisamehe, mimi nina base zaidi kwa kina mama na mabinti katika mafundisho yangu, lakini vijana ni muhimu tuzungumze hili swala kuhusu thamani, kuelewa thamani ya kichwa chako katika ulimwengu wa kiroho. Na hili somo pia tafadhali fundisha vijana wadogo. Kama wewe ni kijana, una vijana wadogo zako, rafiki zako wanakutegemea wewe kwa ajili ya ushauri, tafadhali usiache kuwaelewesha wakaelewa. Kumbuka shetani ana mikakati mikali kuhakikisha watu wengi wanamiminika kuingia jehanamu, na wapo walioonyeshwa maono kwamba mamilioni wanamiminika kuingia jehanamu. Hiyo lazima tuzungumze. Haleluya. Mwisho wa siku, mambo yote tunayohangaika hapa duniani, tunapenda maendeleo, na ninapenda maendeleo, napenda maisha mazuri, ninapenda kuishi kwa kiwango ambacho Mungu ametujalia tuishi, lakini mwisho wa siku tunataka tukifunga macho tustahili kuingia malangoni pa mbinguni. Vinginevyo mambo yote haya tutakuwa tunapoteza muda. Hebu tuzungumze, tuombe kwanza kabla ya kuendelea kuzungumza wapendwa. Mtakatifu Bwana Yesu, tunasema asante kwa nafasi umetupatia tena kushirikiana maneno ya uzima kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, mimi ni chombo chako tu, ni mtumwa wako. Bila wewe siwezi chochote. Bila wewe nitakukosea. Tafadhali ninaomba mimi nishuke. Ninatoa viungo vyangu sasa hivi, uvitumie sawa sana mapenzi yako. Ujumbe huu ukaeleweke, ukamguse yule anayesikiliza, ukamvushe kutoka hatua moja kwenda nyingine. Tunamsihi Roho Mtakatifu. Tunakuomba Bwana Yesu, Roho Mtakatifu awe nasi, ili mimi ninayefundisha pia niwe napata neno. Bwana, ninaondoa ubishi ndani ya mioyo ya watu. Ninaondoa, haleluya, ukiziwi wa kiroho kusikia maneno ya Mungu na kuyaelewa. Ninaomba Bwana, tiisha vyombo hivi vinavyotumika kwa ajili ya kutoa ujumbe huu, ili Bwana likatimize nia ambayo umetuletea somo hili siku ya leo. Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Wapendwa, vichwa vyetu vina thamani kubwa sana. Wengi tunaelewa thamani ya kimwili. Thamani ya kimwili kwamba vichwa vyetu vimebeba ubongo. Na tunaelewa ubongo ni sehemu ya ufahamu, maarifa, kumbukumbu, kuelewa, hisia za mwanadamu. Ndio maana unaona mtu anaambiwa, huyu anajua sana hesabu, huyu ana kichwa sana cha biashara, huyu ana kichwa sana cha kitu fulani. Kichwa kina thamani. Haleluya. Ndicho maana sisi ambao tuko kwenye fani ya matibabu ya kihospitali, utaona kabisa mtu akipata stroke, kutokana na ile stroke imeathiri sehemu gani ya ubongo, kushoto, kulia, mbele, nyuma, kwenye kisogo, utaona dalili kabisa kwenye mwili wake. Tunajua mtu akipooza kushoto, stroke iko upande wa kulia. Akipooza kulia, stroke iko upande wa kushoto. Mwingine anapooza, yani anapata stroke, anaelewa mnachoongea lakini hawezi kuongea. Mwingine hawezi kuongea kabisa, mwingine anaongea kwa shida. Au akitoa maneno, maneno mengine yanakuja tofauti. Na sisi watu wa Mungu tunaelewa, ombea mtu, ombea mtu zaidi, ombea mtu. Alafu matiba, kwa sababu stroke ni ugonjwa ambao ni mambo machache sana ambao wanaweza kufanya hospitali. Mambo machache, machache sana. Kwa hiyo kuna sehemu ya ubongo ambayo inaathiri wewe kupumua. Yaani hiyo ikiathirika hiyo sehemu utapata shida kupumua. Tumeelewa kwa hiyo mpaka hapo. Tuendelee tena. Ubongo wetu, kichwa chetu kimebeba nywele. Nywele za mwanadamu zina DNA ya mwanadamu. Kwa Kwa hiyo nywele zako, elewa, nywele zako wewe binafsi za asilia zina thamani kubwa sana. Ndicho maana wengi mnasikia changamoto, wachawi wanachukua nywele za watu. Zina DNA, zinakuwakilisha wewe. Na DNA iliyo kwenye nywele yako haifanani na mtu mwingine. Iko tofauti, una utofauti fulani. Inaweza kama umezaliwa tumbo moja, lakini kuna utofauti. Haleluya. Sasa ndicho maana tunaona kitabu cha Luka 12 mstari wa 7 kinasema, lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote, msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Ikiwa neno la Mungu limesema nywele zetu zimehesabiwa, kwa nini nywele zetu zihesabiwe? Nywele zinawakilisha kitu fulani kwa mwanadamu. Tunazungumzia thamani ya kichwa. Ninarudi tena katika mambo ya kimwili. Ndicho maana mtu akikabwa kabali, yani mtu akitaka kuondolewa uhai, yani kichwa kinabeba sehemu kubwa sana ya uhai wa mwanadamu. Ndicho maana tu yale tunakwenda kuzungumza leo, hutachukulia kichwa chako wepesi, hutaruhusu ovyo ovyo mtu yoyote yule aguse kichwa chako bila sababu maalum. Hutakubali kichwa chako ukitendee vyovyote vile sawasawa wanavyotenda watu ambao hawana ufahamu wa neno la Mungu. Kichwa kina thamani sana. Na kama wewe ni kijana una wadogo zako, utawafundisha na utakuwa unawaombea wadogo zako, wawekee mikono kichwani. Watoto wadogo wanaathiriwa na mambo mengi sana katika ulimwengu wa kiroho. Upende kuwaombea wadogo zako. Wewe kama kaka ndani ya nyumba, wadogo zako wa kike na wa kiume, wawekee mikono, jitakase, tunza utakatifu, jitakase, alafu waombee. Unawafundisha neno, unawa encourage kuchanganua neno la Mungu. Simama kwenye nafasi yako kama kijana. Acha upate thawabu mbele za Mungu. Acha malaika wako anaandika mema na mabaya, andike kwamba wewe umefanya nini wakati uko hapa duniani, kutokana na yale ambayo umefundishwa. Ndicho maana neno la Mungu tuliotoka kushiriki Luka 12 mstari wa 7 linasema kichwa chetu, nywele zetu zimehesabiwa. Hebu tuende tuone tena andiko katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 14 mpaka 16. Inasema, nitashukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu, mstari wa 15, mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini ya nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Wapendwa, tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu, jinsi ya pekee ya kutisha. Sasa kama kijana ninayezungumza naye, kumbuka Mungu hakukosea. Nywele zako hizo, kuna wengine nywele zetu ni ngumu, wengine ni laini, sijui zinaitwa kipilipili, zinaitwa kitu chochote kile. Mungu hakukosea alivyokuumba nywele zako. Mungu hakukosea kukuumba kichwa chako. Kitu cha kwanza inatakiwa kama ulishajikosoa kwa kinywa au kwa mawazo yako ukijiangalia kwenye kioo, rudi utubu. Yaani tengeneza hilo eneo, yaani tengeneza hilo eneo, rudi utubu. Kwamba Bwana Yesu nisamee, nilikosea nilipokosoa kwamba kichwa changu kikubwa sana, kidogo sana, kina kisogo changu sijui kimekaa vipi, nywele zangu sijui zimekaa vipi. Kama ulishafanya hivyo, tubu. We tengeneza na Mungu kwa maneno na kwa mawazo, ukijiangalia kwenye ukuta, kwenye kioo, samahani. Halafu kama ulishafanya vitu kulainisha nywele zako, wewe tengeneza na Mungu, tubu. Unapofanya chochote kile kulainisha nywele zako, unamkosoa Mungu. Mnaenda masaluni ni vyema, ila kuanzia leo muombe Mungu akuoneshe ni saluni gani unaenda, ni saluni gani unaenda. Na kwa mantiki hiyo tunaomba watu wa Mungu zaidi waliookoka wengi, fungueni saluni. Fungueni saluni za kunyoa kina baba. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Wenye saluni ni wanabiashara. Hujui imani yao. Wengine wanajua imani yao. Hujui ni nini kinawalindia biashara zao.
Inawezekana wanatumia nguvu za giza. Inawezekana yule mtu sio mtakatifu. Yule mtu anafanya uasherati, yule mtu anafanya ushirikina, yule mtu anafanya mambo mengi yasiyokuwa ya Mungu. Sasa ndio huyu anashika kichwa chako, ananyoa nywele zako, ananyoa nywele za watoto wako. Ndicho maana mkitaka kufahamu mtumishi wa Mungu mume wangu huyu, yeye huwa anajinyoa nywele zake mwenyewe. Kwa sababu zake tu binafsi, yeye anajinyoa nywele zake mwenyewe. Nywele zake mwenyewe tu na kinyozi, kinani kile mashine, ananyoa nywele zake mwenyewe. Kama una hiyo neema, fanya hivyo. Kama una neema ya kunyoa wadogo zako, fanya hivyo. Na wakati nazungumzia masuala hayo, nitazungumzia masuala ya staili za nywele. Wacha niongee sasa hivi mapema kabla ya kuongea vitu vingine sije nikasahau kitu. Staili za nywele tunazozikuta saluni za kunyoa nywele zimebuniwa wapi? Zimebuniwa wapi? Ukipiga magoti ukamuuliza Roho Mtakatifu atakuelekeza. Nyingi, nyingi, nyingi wazo hazijabuniwa kwa watu ambao wamevuviwa na uwezo wa Roho Mtakatifu au uwezo wa kawaida tu. Nyingi zimebuniwa kuzimu, zina maana fulani. Kunyoa minyoo style fulani zina maana fulani. Kumtukuza haleluya shetani, zinavutia majini aina fulani. Mnaona vijana wengi mnapata tatizo kwenye eneo hilo la dhambi za kujinajisi mwenyewe mwili wako. Inawezekana ni style yako, inawezekana unakoenda kunyoa, anayekushika kichwa ni nani? Unamjua? Haleluya, amen. Na staili za kunyoa, anayekunyoa nywele, haya mafuta unayotumia kwenye kichwa chako. Tunatakiwa watu tuliokoka tunaotunza utakatifu, mafuta yanayonukia sana. Unaweza inabidi utumie tu mafuta ya kawaida. Omba Roho Mtakatifu akuelekeze. Wengine tunafanya nini? Wengine tunatumia mafuta tu ya kawaida ya kupikia tu, haya ya nazi. Unaweza kusema unafanya hivyo? Nasemaga better be safe than sorry. Mafuta si yanalainisha nywele. Mafuta, tumia mafuta ya olive oil, mafuta ya coconut oil ambayo ni ya kupikia. Yaani hajawekewa madawa yoyote, hajanuiziwa kitu chochote. Kwa sababu tunanunua vitu ambavyo vimenuiziwa vitu na vinauzwa kweli, hasa nchi za nje hizi. Biashara kubwa sana ni biashara ya vitu vya vipodozi. Mafuta, mawigi, manywele, manini. Kwa hiyo kama kijana, Roho Mtakatifu akuelekeze. Mafuta masafi tu meupe ya karanga, sijui mafuta ya nini, Mungu akuelekeze. Ni vitu salama na unaviombea. Mwingine anaweza akajiridhisha akasema, mimi nakiombea. Yaani wewe kila mtu, mimi nasema tu nashauri, uamuzi wa mwisho ni wa kwako. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Nilipoanza kuchunguza mambo haya na kuomba, aliniambia akasema, mimi naheshimu utashi wa mwanadamu. Atakaye niruhusu nimuongoze, nitamuongoza. Atakayeona anataka kuenda njia yake, mimi siwezi kumlazimisha. Kwa hiyo wewe nenda uongozwe. Kwa hiyo kinyozi, staili za kunyoa, nani anashika kichwa chako, kwa sababu gani kunyoa, unamjua kinyozi wako? Wengine mnao ambao hamna kazi, fungua saluni ya kunyoa nywele kama kijana uliokoka. Na saluni yako una sheria, mimi sinyoi style. Maana yake nini? Wale ambao ni watakatifu, usiseme kwamba sitapata wateja. Wale ambao wanatunza utakatifu. Sasa mimi sinyoi, yani huku pembeni ya nywele, huku pembeni ya uso, kuweka, wanahitaji shape up, shape up. Watakatifu, ukienda ukachunguza shuhuda, haturuhusiwi kufanya hivyo. Kwa nini tunasema shuhuda? Kwa sababu kuna mambo mengine ya sasa hivi, teknolojia sasa hivi haiko kwenye Biblia. Ni hekima ya Roho Mtakatifu, ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Ndicho maana Bwana Yesu ameonyesha maono kwa baadhi yetu waliookoka, wameonyeshwa wanaonyoa hizo shape up, style, wanalainisha nywele nini, wako kuzimu. Nimekwambia usibishie, na waambiaga watu wasibishie shuhuda zinazosema mamilioni wameonekana kumwagika kuzimu. Yaani huu ni shuhuda, watu wa Marekani wameambiwa hivyo. Watu wa Nigeria walionyeshwa maono wameambiwa hivyo. Watu wa Afrika wa Kongo wameambiwa hivyo. Afrika Mashariki wameambiwa hivyo. Haiwezekani Mungu akasema uongo, akapoteza muda wa watu, akasababisha eti watu waseme uongo, kushuhudia uongo. Kuna watu wabishi sana wa shuhuda. Sitapoteza muda wangu na nyinyi, lakini nawaombea Roho Mtakatifu awasaidie. Kwa hiyo mpendwa, hivyo kunyoa tumemaliza. Tunaenda pointi nyingine.
Sikutaka nisahau kuongea mambo ya nywele kwa sababu tunaenda kuongea mambo mengine. Nywele, kichwa cha mwanadamu, samahani, kichwa cha mwanadamu kinabeba baraka. Baraka za mwanadamu. Ngoja tuangalie Mithali 10 mstari wa 6 inasema, baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kichwa chake mtu mwovu. Baraka zinakaa wapi? Kichwani. Ndicho maana ukibarikiwa, mtu akikubariki anakuwekea mikono kichwani. Hata wazee kwenye mila, kwa nini anakuwekea kichwani? Kwa nini asikuwekee mkono, akushike tu mkono bega? Anaweka kichwani. Kichwa kinabeba baraka. Kwa hiyo on the opposite side, kichwa pia kinabeba laana. Kwa ndio maana nimetoka kusema tuchunge sana nani anashika kichwa chetu. Ndicho maana ni faida kwa mtakatifu uliokolewa. Kama umezungukwa ujui saluni ya mtu aliyeokoka, anza kujifunza kunyoa mwenyewe. Nunua mashine dukani, anza kunyoa. Mashine nyingi zinakuja na zile connection za ukubwa mbalimbali, urefu mbalimbali wa kunyoa. Wewe nyoa. Unataka kulipia gharama? Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Mathayo 7 mstari wa 13 mpaka 14. Tumeambiwa njia ile ni nyembamba. Huo ni ukweli ambao hatuwezi kubishia. Tumeambiwa tubebe msalaba wetu tumfuate Yesu. Sasa we usione shida. Tena moyoni usinungunike. Ah, moyoni ni kuaga zamani napendeza. Yaani hiyo ni pepo inakusemesha. Ona zamani ulikuwa unapendeza, ulikuwa mtanashati. Sasa itakuwaje? Utaonekana mshamba, utaonekana kama mzee. Hilo ni pepo linakusemesha. Kataa. Kama hamna saluni karibu, jifunze kunyoa mwenyewe nywele zako. Kwa urahisi kabisa, inawezekana. Sasa nimesema kuhusu pointi kwamba kichwa kinabeba baraka na kinabeba laana. Na pia kutokana na jinsi unavyoenenda, unavyofanya na kichwa chako, unaweza ukajiletea laana wewe mwenyewe. Ngoja tuone andiko linalosema hivi. Yaani laana na hukumu mbele ya Mungu. Ngoja nichukue andiko tu discuss ile andiko dakika moja. Haleluya. Tafadhali, kama nilivyoomba kina mama katika message hii ambayo nimefundisha kina mama na mabinti, ninakusihi uende katika Mathayo 7:13 mpaka mstari wa 14, na ukifika huko ninakuomba hili liwe mojawapo la andiko ambalo unalikariri. Yoyote anayetunza utakatifu, ambaye anapambania kuingia mbinguni, ambaye anamsihi Bwana Yesu kwa neema yake. Unajua sisi wenyewe hatuwezi, inabidi Roho Mtakatifu ndio atuwezeshe. Tafadhali kariri ile andiko. Wanaosoma Bible Study Group pia tunawasihi ya group la Jesus Reigns Restoration Ministry, tunawasihi kariri ile andiko. Ile andiko litakusaidia sana. Mathayo 7:13 mpaka 14 inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Kumbuka ni wachache wanapata hiyo neema, yani ya kuona na kuelewa neno la Mungu ili wakaweze. Unajua hata kuona ule mlango wa kuingia mbinguni ni neema. Mamilioni wanaishia jehanamu. Wengi wamekamatwa na roho za ujuaji. Yaani roho za ujuaji ninasema nini? Sisemi kwa vibaya. Nasema roho za ujuaji kwamba neno la Mungu linavyosema, wao wanalitafsiri wanavyotaka wao. Wanalitafsiri kwa njia ambayo inawapa shortcut katika kutembea na Yesu. Wanajiridhisha ili waendelee na yale mazoea waliokuwa nayo. Wanasahau kujiuliza kwamba mazoea haya yametoka wapi. Kwa hiyo mpendwa, kariri hilo neno. Sasa haya yanayozungumzwa, kama ulishazoea, inabidi ufanye adjustment, mabadiliko ambayo yatakugharimu, yatakuwa yani sio comfortable ukianza. Ukumbuke kwamba njia tuliyoitiwa ni nyembamba. Kama uko njia nyepesi, yani wokovu wako wewe hujinyimi chochote, yani hutesi huu mwili kwa chochote, hufungi, huombi usiku wa manane, usomi neno mpaka ukajinyima tamthilia eti ukasoma neno, Hujinyimi kwamba mimi mipira, tumeambiwa mipira ni mibaya, inapeleka watu kuzimu. Anayeangalia mpira ni ibada fulani ya sanamu. Hujinyimi hicho. Kama uelewi shuhuda, ingia Promova TV. Kama ingia na shuhuda zingine mbalimbali, kuna channel nyingine, shuhuda za kweli, kuna shuhuda hizi, utaokoa nafsi yako na watu wa nyumba yako. Na kama ukidharau, bahati mbaya umeshanisikia mpaka sasa hivi ujumbe huu unasema, bahati mbaya, niseme bahati mbaya kwa yule ambaye akubali. Hii video sauti yangu utaisikia siku ya mwisho. Video itachezwa kwa kila mmoja wetu, yale mambo ambayo hatukutubu, dhambi tulizofanya, mema na mabaya tutaoneshwa. Sasa mpendwa, fanya research yako mwenyewe, usije ukapotea na wakati kweli umeisikia. Mungu ni mtakatifu, ni mtakatifu sana, hataki machanganyo. Nitazungumzia sehemu inayofuata kwamba yule ambaye anaona enende kivyake, hakubaliani na mafundisho haya ya utakatifu, nini kitampata? Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 19 inasema hivi, mstari wa 16, nitasoma katika jina la Bwana. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Mstari wa 17, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Mstari wa 18, mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Mstari wa 19, maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao. Mpendwa, yule ambaye anaona ajifanyie tu vyovyote, kwamba sisi tumekuwa too much, wokovu wetu ni wa fanatiki, sijui tumezidi, yani wa siasa kali, sijui wanatuita majina mengi tu, tumeyakubali kwa jina ya Yesu, ndiko kusulubiwa kwa ajili ya neno, tunakubali tu. Hakuna shida, kwa sababu haitubadilishi kwamba sisi ni nani. Neno la Kiingereza mstari wa 7 imeeleza vizuri sana. Unajua tafsiri, kuna tafsiri na tafsiri. Walio tafsiri nao ni wanadamu. Hili neno kuliharibu, jina la Kiingereza mstari wa 17 unasema, if any man defile the temple. Defile. Unajua kudefile ni kunajisi. Kudefile maana yake kunajisi. Lakini kwa Kiswahili wamesema kuliharibu. Yaani kunajisi. Unanajisi vipi hekalu la Roho Mtakatifu? Kutumia kichwa chako. Ndio yale niliyotoka kuzungumza. Unaruhusu mtu yoyote anashika kichwa chako, unanyoa minyoo ya kisasa, unapaka mafuta tu yanayonukia, mafuta tu yoyote yale unapaka tu, unaambiwa conditioner. Yaani na wenyewe ni waongo tu. Enzi zile mimi nilivyokuwa nafuatilia mafuta, nchi zetu hizi zina mafuta. Yaani ukiingia dukani unaweza ukatumia lisali moja, unachagua tu mafuta ya nywele. Yote, yote, yani yote yanafanya kazi, hayaboreshi kama wanavyosema. Na kuna mafuta ya asilia. Bora mafuta kama kinafaa wewe kula ndani yako, ukakiombea ukala, mafuta ya kupikia, afadhali utumie mafuta ya kupikia ya nazi. Kuna mafuta ambayo hayana harufu kali, utaoneshwa. Bora hayo, onekana mshamba. Umesikia neno la Mungu inasema, mtu akijiona mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii awe mpumbavu. Sasa wewe niambie, anayepaka mafuta haya ya chakula, si utaonekana umechanganyikiwa? Lakini unataka unakwepa kunajisi hekalu la Roho Mtakatifu, ambao ni mwili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa umeona Mungu amesema anaye najisi, anayeliharibu. Ai. Mungu atafanya nini? Mungu naye atashughulika naye. Mungu atamharibu mtu huyo. Unadhania mtu ataharibiwa vipi? Moto wa jehanamu, moto wa milele. Ndio maana ya huo ujumbe. Kwa hiyo haya tunayozungumza sio tu ya kupoteza muda, sio tu ya kufuata mkumbo, sio tu ya kuigaiga tu, ya kukopikopi. Mimi nilienda magotini nikamuuliza Bwana Yesu, hivi hizi shuhuda dunia nzima kuanzia Korea, Brazil, South America, Marekani, Afrika, Mungu unataka kusema nini? Akasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wengi hawataki hata kusikia maarifa. Wajuaji, yani wao wana hekima ya dunia hii, wamekubuhu. Watakwambia kwanza scientifically, Kwa nini unachoongea wewe ni makosa? Watakwambia kidini. Hiyo theology walioisoma, wengine wana madigrii ya Biblia. Utawaambia nini wewe? Na bahati nzuri au bahati mbaya, Mungu anatumia wale ambao hawajasoma madigrii mengi ndio anawapa hizo nani? Hizo shuhuda. Kwa nini? Wanyenyekevu. Ni wanyenyekevu, wako tayari kusikia kutoka kwa Roho wa Mungu. Hivyo mnaelewa vitu ambavyo ukimruhusu Roho Mtakatifu, unaelewa vitu ambavyo anasema na sisi vitu vingine. Haya mafundisho tunayotoa haya, mnadhania ni kupoteza muda tu, tumejikurupukia tu, mimi najisikia leo kufundisha kitu fulani. Au tunataka sijui views. Ndio maana unaona sisi channel zetu wengine tunafundisha tulichoambiwa na Roho wa Mungu. Hatujali, tunajali, tungependa watu wasikilize wengi, lakini sasa kama hawapokei wengi, sio ujumbe wao. Roho wa Mungu anasema achana na hiyo. Huo ujumbe sio wao. Wewe fundisha ulichoambiwa, ndicho tutahukumiwa kwa tunachofundisha. Sasa mimi aliyeuliza swali huyo tayari sasa ilibidi nipeleke mbele za Mungu. Kijana huyo aliyeuliza kwenye kundi letu la Bible Study, ilibidi nipeleke mbele za Mungu. Sasa mimi najitahidi, nina base kwa kina mama na mabinti. Kama mwanamke ninajitahidi niwafundishe zaidi kina mama na mabinti, kwa sababu kuna wanaume wana karama za kufundisha, wafundishe wanaume. Lakini sasa Bwana ananiambia wewe mama una wajibu kufundisha vijana wako. Nina vijana wa umri mbalimbali wananiita mama, mama wa kiroho. Sasa inabidi niwafundishe. Nisipowafundisha nitaulizwa. Kwa yale ambayo naweza kufundisha. Siwezi kufundisha yote ya kina baba, mimi siwezi. Mengine siruhusiwi hata kufundisha. Sasa tuwaombee wachungaji wafundishe haya mambo. Tuendelee mpendwa. Sasa mimi ili ujumbe usiwe mrefu sana, nitasema sehemu ya part 2 ya hii message. Thamani ya kichwa kwa kijana aliyeokoka. Thamani ya kichwa katika ulimwengu wa kiroho kwa kijana aliyeokoka. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Linki hapa chini ni kwa ajili ya watu wa aina mbili wanaohitaji mashauri ya kiroho, ambao ni, kama wewe ni kijana unahitaji mashauri ya kiroho, mimi nitakuunganisha na Pastor Sims, kwa sababu mimi sishauri vijana direct. Sishauri nao direct. Kama ni kitu simple nitamwambia mtumishi wa Mungu, na yeye yuko ana majukumu mengi tu. Akinipa jibu nitakuambia kwa Kiswahili, na kama ni kitu serious nitakurefer kwake, tutafanya appointment, atakushauri. Kama unataka kujiunga kundi la Bible Study, nitakuunga, nitakutumia, utatumiwa ratiba yako kwenye inbox ya WhatsApp. Na kundi hili ni la mapokezi, tumelifungua la mapokezi badala ya direct group, kwa sababu kuna watu hawana hofu ya Mungu, kazi yao ni kurusha mapicha mabovu machafu kwenye makundi ya watu wa Mungu. Ndio hivyo tu. Kwa hiyo ubarikiwe. Tutaendelea kuhusu baraka. Kichwa kinabeba nini hasa katika ulimwengu wa kiroho. Tumezungumza mambo ya kimwili sana. Sasa tunazungumza na mambo ya kiroho. Na nisisahau tena kurudia, kila kitu unachotumia kwenye kichwa chako, mafuta, kichanuo, sijui nini, sijui unachooshea nywele, usitumie mashampuu ya kunukia sana. Ndio maana majini mahaba yanafata watu. Ndio maana mnapata ndoto za ajabu, ndio maana mnapata dhambi za kunajisi mwili. Tumia sabuni ya kawaida, tumia kama ni shampoo isiyokuwa na harufu kali, conditioner isiyokuwa na harufu kali. Nywele zetu sisi wa Afrika ni vizuri ukiweka maji zinakuwa rahisi kuchana. Unapaka mafuta yako tu hayo niliyoeleza. Unanyoa, unasawazisha tu vizuri, sio mnyoo wa kistaili wa kidunia, utakuwa sawa. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu, na ninakuomba fundisha wadogo zako wa kiume ili waweze kufanya nini? Uokoe nafsi zao. Kuna watoto kule jehanamu mpendwa. Na pia waambie mabinti zako, share nao, samahani, mabinti dada zako wakubwa na wadogo, share nao ile video ya nini? Video ya kina mama kuhusu kichwa. Ubarikiwe sana. Utaona na picha za mtu yuko kwenye wasusi, anawekewa wivu na vitu kama hivyo. Ubarikiwe sana mpendwa. Na ninakuheshimu na kuthamini na tunakuombea sana. Ninakuombea ushinde, usiikose mbingu ya Bwana Yesu. Ubarikiwe sana. Asante.